Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amani iwe kwenu. Leo tunasherehekea sikukuu ya watakatifu Filipo na Yakobo mitume. Misa hii ni misa ya shukrani kwake Mungu Mwenyezi kwa wema na kazi nzuri waliowatendea watoto wa Mungu hawa animators na patrons wetu kote jimboni. Tunawaombea ili Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki na kuwafanya walezi bora kwa rafiki zake. Animators and patrons, you are on the King's own payroll. He has chosen you and given you chance to bring the young ones to him. Tunawaombea. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili yenu, your ability, commitment and dedication. Na kwa kuwa bado tuko ndani ya 9 days of mourning, the passing on to the next life of Pope Francis, katika kila misa kote ulimwenguni tunamkumbuka, tunamwombea Mwenyezi Mungu amsamehe dhambi zake, amweke mahali pema, mahali penye amani, penye nuru ya milele. Basi tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Mariamu Mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Ee Mungu, unatufurahisha kila mwaka kwa sikukuu ya Filipo na Yakobo mtume. Kwa maombezi yao utujalie tushiriki mateso na ufufuko wa mwanao pekee, na tustahili kukuona milele mbinguni. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo katika barua ya kwanza ya Mtakatifu Paulo kwa Korintho. Ndugu, nawakumbusha Injili niliyowahubiria. Mmeipokea na thabiti ndani yake. Kwa nguvu yake mnaokolewa mkilishikilia neno nililowahubiria. Msipolishikilia, mlisadiki bure. Hasa niliwakabidhi niliyoyapokea mwenyewe, yaani Kristu aliyekufa kwa ajili ya dhambi zetu, kama ilivyoandikwa. Tena alizikwa, akafufuliwa siku ya tatu, kama maandiko yasemavyo. Akamtokea Kefa na baadaye wale 12. Halafu akawatokea ndugu zaidi ya 500 pamoja, ambao wengi wao wanaishi hata sasa, ila baadhi yao wameaga dunia. Baadaye akamtokea Yakobo, halafu mitume wote. Kisha baada ya wote akanitokea hata mimi, kama mtu aliyezaliwa.
Sauti yao yaenea duniani kote. Sauti yao yaenea duniani kote.
Sauti yao yaenea duniani kote. Sauti yao yaenea duniani kote. Mbingu zinaueneza utukufu wa Mungu. Anga linaitangaza kazi ya mikono yake. Mchana hupasha mchana habari hiyo, nao usiku hujulisha usiku. Sauti yao yaenea duniani kote. Hakuna usemi, hakuna neno, wala sauti haisikiki, lakini uvumi wake waenea duniani kote. Na ujumbe wao hata mipaka ya ulimwengu. Sauti yao yaenea duniani kote. Sauti yao yaenea duniani kote.
Shangilio la Injili. Mimi ndimi njia, ukweli na uzima, asema Bwana. Filipo, anionaye mimi amemwona Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane.
Yesu alimwambia Tomaso, mimi ndimi njia, ukweli na uzima. Hakuna ajaye kwa Baba ila kwa njia yangu mimi. Kama mungalinijua mimi, mungalimjua Baba yangu pia. Toka sasa mnamjua na mmemuona. Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba, yatutosha. Yesu akamwambia, muda mwingi hivi nimekaa kwenu Filipo, nawe je, hujanitambua? Aliyeniona mimi amemuona Baba. Sasa wasemaje, utuonyeshe Baba? Je, kusadiki ya kuwa mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? Maneno ninayowaambia mimi siyasemi kwa amri yangu, lakini Baba akaaye ndani yangu azitenda kazi zake. Munisadiki ya kuwa mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. Kama sivyo, sadikini walau kwa sababu ya kazi zilizotendeka. Amini, amini nawaambieni, anisadikiye mimi atafanya mwenyewe kazi kama mimi, na hata kubwa zaidi atafanya, kwa maana naenda kwa Baba. Na yoyote mwombayo kwa jina langu nitayafanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiomba neno kwa jina langu nitalifanya. Injili ya Bwana.
Mimi ndimi njia, ukweli na uzima. Mapadre wetu, watawa walioko, animators na patrons wa watoto wa PMC, tumsifuni Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Mahujaji wa matumaini pamoja katika sala, mahujaji wa matumaini. Jambo lililotuunganisha hata asubuhi ya leo ni yule rafiki wa kipekee wa Bwana wetu Yesu Kristo, mtoto, kwa kuwa sisi sote ni walezi wa hawa wapendwa sana wa Bwana. Kila mmoja wetu ni mlezi, kwa kuwa mtoto ni malezi. As animators and patrons, you know only too well that children are a gift from God and they are a joy. And you who are closely with them realize these facts. Such a great joy, such a delight, such a gift to the world. But they also have a baggage. They need a lot of guidance, a lot of protection, Shepherding, constant correction. It is not that children are not aware of this, that they are weak, that they need guidance. In fact, most of them don't mind being corrected, being protected, being guided. It's just how this is done. Because like all of us, children seek the way. They want to know which way to follow. Like all of us, children seek knowledge. Like all of us, children want to live. That's why they are so vibrant. They want to live to the full. They want to express this in every way possible. So when Jesus declares, Mimi ndimi njia, ukweli na uzima, I am the way, the truth, and the life, he tells us this is the one whom all of us seek. The children that we guide, and also ourselves. Is the way that we seek, is the truth that we seek, He is the life that we seek. Because outside Him, there are only paths. Outside Him, there may only be knowledge, but not truth. Outside of Him, there is no life. In John chapter 10, verse 10, he says, I came that they may have life and have it to the full. Life in this world and life in the world to come. It took the disciples a long time to understand this. Iliwachukua muda sana hawa mitume kuelewa ukweli huu. But gradually, gradually, they got to understand that Jesus is the way, the truth, and the life. And once they grasped this, they were able to persevere in the calling, following the way, teaching the truth of Jesus and leading people to the life eternal. St. Philip, whose feast we celebrate today, we are told was the third person to be called by Jesus, according to one gospel. After calling Peter and Andrew, Jesus called Philip. And look at Philip, an apostle right from the beginning. When he meets a friend of his, Nathaniel, Bartholomew, he says, we have found the one about whom Moses spoke. We have found the Messiah. And when Nathanael says, can anything good come from Nazareth? When he doubts the fact that Messiah would come from Nazareth, he does not give up. He says, come and see. Come and see. He does not want anything to kill this truth, to kill this enthusiasm, to kill this readiness to bring others closer to Christ. And indeed, Nathanael went and saw through the invitation of Philip and became a disciple. When some Greeks came looking for Jesus, we want to see Jesus. The one they approached was Philip. And he brought them to Jesus. A real apostle, mtume, looking for everyone who can come closer to the Lord. A man of charity, but also a man of great prayer. We are told he was attached to the temple. A man of prayer, a man of charity. As we know that all apostles were martyred except St. John the Evangelist, so Philip also was martyred in the year 62. But walezi, it's good to know as much as possible about the teaching of the church, ili ninyi pia waweze kushika dini safi. Children ask many questions, and so you must always be 2 pages ahead, so that when they ask you even some details, you are able to tell them. James, who was known as James the Lesser, not son of Zebedee, but son of Alphaeus, also known as James the Just, mtu wa haki. James was a relative of our Lord. You have heard of Mary Cleopas, that was cousin, a sister of the Blessed Virgin Mary. Again, followed the Lord to the end. He was the first bishop of Jerusalem, martyred in the same year, 62, following the Master to the end. After the resurrection, we are told that the Lord appeared to him also, so that he can have this personal experience of the risen Lord. Last week, last Sunday, we heard how Thomas doubted, said, unless I put my fingers in those wounds, I will not believe that he is risen.
Some doubted. But later then Peter would say, after his resurrection, we ate and drank with him. He truly rose from the dead. The one who was crucified among criminals, the one who died a very shameful death, actually rose from the dead. The Lord appeared to James, whose feast we celebrate today, to give him that conviction without doubt, so that he could be a witness of this resurrection. And he wrote us a letter. It's a letter of St. James. This is the James who wrote it. He saw the risen Lord, so he could be a witness. But Jesus says, whoever sees me sees the Father. Whoever believes in me believes in the one who sent me. In fact, he says, whatever you ask in my name, you will receive from the Father. We are people of the resurrection. We are people of hope. What the Holy Father has left for us in this year of the Jubilee ni zawadi kubwa sana kwetu sisi waamini, kuelewa ya kwamba sisi sote ni mahujaji wa matumaini, matumaini that was brought to us by the resurrection of Christ. But whatever difficulties, whatever challenges, however sinful, we can always have hope and never give up in the Lord and in the life to come. And that whatever we seek in the name of Jesus, He will give us. The only thing he expects of us is to know him. He says, Philip, I've been with you all this time and you still do not know me. Do we know Jesus? We can read the Bible, yes. We can receive the sacraments, yes. We can offer our time, yes, for him. But do we know him? Do we know Jesus? Because we are to know him deeply. Our faith in him must be firm. We ourselves must draw closer and closer to him. The closer we are to the fire, the warmer we become, and that is the warmth that we can truly share with others.
In the end, Jesus reminded us, some will say, you taught in our streets. So why do you want to throw us away now? But he will be asking, but did you walk in my way? Yes, I may have taught in your streets. Do we know Jesus? Do we truly believe in him? To believe in Christ is to have eternal life, because the message from Christ is the message from the Father. And that's what will make us witnesses of the truth, witnesses of Christ the way, witnesses of Christ the life. And that's what makes us live a life of service to God and service to others. The apostles handed on the faith. Whatever the cost, they handed on the faith in God to others, to all the areas that they were sent to. They were loyal army. Many times we have been reading just during this Easter how the disciples were forbidden to teach and preach the crucified and risen Lord. But they would respond with a lot of conviction. We would rather listen to the voice of God than the voice of man. They were ready to leave everything. I came across a certain, they say it is a true story, of a commander who had to go to the other side of the lake. So there were 5, 6 boats that went across the lake. And when they landed on the shore of the other side of the enemy, he commanded them to burn all those boats. Set fire on those boats. And he made sure that the boats were burnt completely. So he said, there is no going back. We have to fight. You cannot swim back. The boats are burnt. If we Christians, especially those of us called to serve in particular positions within the church, understood this, then we would not be surprised if the world hated us, or if the world mocked us, because we are the army of God. There's so many things that By the standard of the world can pull you here and there, but once you realize that you are a soldier who cannot retreat, all the boats are burnt by your very baptism and confirmation and the nourishment that you see from the Eucharist to make you strong, to keep you strong on the journey. We are called to be loyal soldiers. St. Paul would say, I have fought a good fight. It is a fight, it is a battle. This is where we are. This is where the Lord has called each one of you to be of service in his army. To be a bridge between Christ and others. To be a bridge between Christ and the children. It's a privilege. Much as you have given of yourselves and your time and your talents and your resources, much as your patience gets overstretched sometimes, but it is a privilege to serve His Majesty, the Lord Jesus, and His Father. To be that bridge. Remember when disciples were telling those who are bringing children to him to go away, and how the Lord became angry. Let the children come to me. Be a bridge between me and them. Through you, the Lord, through his church, has entrusted the guidance of children in your hands. Children who are his special friends, whom he embraces, whom he blesses. After the parents, the church gives you this opportunity to be that bridge. Are you a bridge or a barrier? Be that bridge. Be that apostle sent to the children to come closer to Jesus. Let them come to me. Let them see your faith. Let them see your love through how you correct them. Teach them to have reverence for the liturgy. Indeed, we have seen a great improvement Liturgical dance, that is not an entertainment. Continue to impress upon them that they are helping the whole congregation, the whole assembly, to give due praise to God, to give worship to God. Correct them lovingly, with gentleness and firmness. Teach them how to pray by your lives. It's only then that they will have confidence in the loving God and truly feel that each one of them is loved by God. And so one has no reason to feel alone. May these children through you know Christ as the way, the truth beyond mere knowledge gained from school, and the life. Help them to understand that there is life beyond this one. And that means that we ourselves really have to be updated in the teaching of the church, in the catechism of the church, because as a mlezi, whether you like it or not, you are also a catechist. Mlezi ni kama mwalimu wa dini. Get to know what the church teaches. Get to know what the Holy Father teaches. Get to know the Word of God. Enrich your life so that you can enrich the lives of others. Bridge or a barrier between Christ and others is what matters at the end. Bridge or a barrier is the question. We pray for you and with you at this Eucharist, that the Lord may give you the grace to remain faithful to Him in your service to Him and to His dear ones, His beloved, the children, that you will do everything possible to guide them, to teach them, to protect them. I think a time is coming when we'll ensure that every animator, every patron has been trained in the safeguarding and protection of children. But each one is certified in this area to be even a greater instrument of God in the protection and the safeguarding of his dear ones who are sometimes abused and mistreated, that through you the Lord will provide them with the love and the acceptance and the joy that he expects of each one of them, so that each one can Live their life to the full. Tumsifuni Yesu Kristo.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. Ee Bwana, pokea vipaji tulivyoleta kwa sikukuu ya mitume Filipo na Yakobo, utujalie tushike dini safi isiyo na dosari, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, Ee Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Maana ulipenda kuwaweka mitume wawe misingi ya kanisa lako, ili lidumu daima kuwa ishara ya utakatifu wako duniani na kuwapatia watu wote ushuhuda wa mambo ya mbinguni. Kwa sababu hiyo, sisi na hata sasa na hata milele, sisi pamoja na majeshi yote ya malaika tunakuimbia kwa uchaji, tukipaza sauti na kusema: Ee Bwana, kweli u mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, na kwa uwezi utendaji wa Roho Mtakatifu, unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata mawio yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi ee Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu, vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitoa mkate, na akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema: Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu.
Kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hii kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Kwa hiyo, ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutimizwa kwa sadaka ya kifo chake, tujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake yule Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, pamoja na watakatifu Yakobo na Filipo na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba ee Bwana, huyu aliye kafara na mpatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha kanisa imani katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako askofu wetu John Oballa Lwaa ambaye yuko nasi, pamoja na maaskofu wote, wakilero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii iliyoita hapa mbele yako. Ee Bwana uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Mkumbuke mtumishi wako Papa Francis uliyemwita kutoka duniani hii, umjalie kwamba yeye ambaye alishirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo, hali kadhalika ashiriki ufufuko wake, siku ambapo atawafuta wafu katika miili yao kutoka ardhini. Hapo ataufananisha mwili wa unyonge wetu na mwili wa utukufu wake. Pia wapokee wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako. Ndipo utakapofuta kila jonzi katika macho yetu, maana kwa kukuona wewe Mungu wetu kama ulivyo, tutafanana nawe milele yote, na tutakusifu bila mwisho kwa njia ya Kristu Bwana wetu, ambaye kwa njia yake umeujalia ulimwengu yote yaliyo mema.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu. Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ee Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele Tuonyeshe Baba yatutosha. Filipo, aliyeniona mimi amemwona Baba. Haleluya. Tuombe. Ee Bwana, tunakuomba uitakase mioyo yetu kwa njia ya komunio hii takatifu tuliyoipokea. Tujalie ili kwa kukuona wewe katika mwanao, tukishirikiana na mitume Filipo na Yakobo, tustahili kupata uzima wa milele kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Na msaidizi wako Brother Chris na mapadre wote walioko, Sister mwalimu wetu wa dini na hasa walezi. Shukrani na pongezi kwa kujitoa na kwa kujitolea kwa ajili ya mtoto Mkatoliki katika jimbo letu, ili aweze kuwa siku kwa siku kiimani. Every time I visit a parish, na waona watoto wakiongezeka, watoto wa PMC wakiwa na animators wao na patrons wao. Juzi watoto 105 walinitembelea na karibu walezi wote kutoka parokia hii Kugrow katika hiyo imani na kupokea neema zake Mwenyezi Mungu ili aweze kutubariki kwa njia ya pekee kuwa wanafamilia wa jimbo hili. Kwa hivyo iwe sherehe yetu sisi sote. Mwezi wa 8 mwaka huu tutakuwa na kumbukumbu ya miaka 25 tangu kuuawa kwake yule father aliyefanya kazi muhimu sana katika jimbo letu, Father Jonah Kaisa kule Lolgorian. Na waomba tafadhali isiwe sherehe ya watu tu wa dinari ya Kilgoris. Kuna watu wachache kutoka Malindi wamenihakikishia ya kwamba watahudhuria. Kwa hivyo najua ya kwamba watoto kutoka mbali wangekuwa na changamoto sana kufika kule, lakini ninyi ni animators na watoto wa karibu wa upande huu, I would say even from Narok, na hata wachache kutoka hapa. It's very important for children to understand and to see what is going on. Why was a priest of God killed? It's good for them to know. Tunapowazungumzia mashahidi, they sound very far. Hata hawa mitume wa Ndero mashahidi, when you talk about them, they look far. Lakini tukiwa na mtu karibu nasi who stood firm in the interest of the dignity of the human person, spoke for the voiceless, and was ready to die for it. Na waombeni pia, nunueni kile kitabu chake, If I Die. He knew that what he stood for might cause his death, lakini hakuogopa. That is how our faith in Christ is strengthened. To stand for the truth, to stand for justice, to defend others. Kwa hivyo nawaombeni kwa unyenyekevu sana, hii isiwe sherehe ya watu wa karibu. Do your best so that together, and we have put it on 22nd of August, Ijumaa, ili wote wapate nafasi ya kuhudhuria. Tena nawakumbusha ya kwamba hadi mwezi wa moja mwaka ujao tutazidi kusherehekea jubilei ya matumaini na uhujaji wa matumaini. We can repeat this. It has become like my chorus every time before the homily. Mahujaji wa matumaini. Watu wana respond. Pamoja katika sala, na inaweza kubaki hapo basi. Just something to repeat. Tafadhali tuchukue nafasi. Sijui nitasemaje kwa Kiswahili, to internalize this. Matumaini kwetu ni Mungu. And then we share with Those to whom we are sent, our families, na watoto na watu wote. Let them see that despite what is happening to us, tunamshikilia Yesu kwa kuwa yeye ndiye tumaini letu. Let it be seen in sickness, in temptations, in difficulties. Let the rest see that this year is making a difference in our conviction. Jambo la mwisho, bado tunamwombea Baba Mtakatifu mwenda zake hadi Jumanne tarehe 5, na kutoka tarehe 7 the church will be on her knees in a very special way. Tafadhali sisi sote tusali. Watu wa gazeti wanasema kuna nini na nini na nini na nini, but those are not Ni Yesu Kristo, ni Roho Mtakatifu anawangazia wale makardinali watakaomchagua the next pope. Sio mafikirio ya wanadamu. Every time people get shocked. Journalists will have their list. Huyu, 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 hawa ndio candidates. I'm sure you are seeing even on social media. Lakini Roho Mtakatifu does not work like that. Tarehe 7 tafadhali, kwa njia ya pekee, until the next pope is elected, let us every single day and as many times as possible pray for this election. It's not a simple thing. And it's not every now and again that we witness something like this. I think I've witnessed only, I've seen, how many? Only 5 like this. Some are seeing it for the first time. So, so it's a church and it's a very, very serious matter. Maombi jika, sala zinahitajika. Na waombeni sana, tumlilie Mwenyezi Mungu atupe Baba Mtakatifu. Full stop. Mambo mengine yote yeye mwenyewe anajua. Sisi tunamuomba atupe nani? Baba Mtakatifu. Asanteni sana padre wetu, walezi wetu, kwa kujitoa na kwa kujitolea kwenu. Mwenyezi Mungu awabariki leo na siku Bwana Mungu awe nanyi. Mungu aliyewajalia ninyi kusimama imara juu ya misingi ya mitume, awe radhi kuwabariki kwa maombezi ya mashahidi watukufu ya mitume watakatifu Filipo na Yakobo. Yeye aliyewajalia ninyi mafundisho na mifano ya mitume, awafanye mashahidi wa ukweli kwa watu wote chini ya ulinzi wao. Kwa maombezi ya mitume mjaliwe kuufikia urithi wa makao ya milele, ninyi mliothibitika katika imani kwa njia ya mafundisho yao. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima. Nendeni na amani. Haleluya. Ongeze wanakwaya makofi.